Ilikuwa ni Oktoba 4, 2023 pale Mbarali Mbeya, wananchi waliondoka na kauli moja tu, watakuja Dar es Salaam. Hii ni baada ya kuambulia kichapo cha goli 2-1 kutoka kwa Ihefu. Takriban miezi 5 imepita, siku 156 zimepita. Ihefu inakanyaga kwenye ardhi ya Dar es Salaam, uwanja wa Chamazi Complex, kuwafuata Young Africans ambao wanatembea na kisasi cha zaidi ya miezi 5 kwa kuharibu rekodi yao kuwafunga kwenye NBC Premier League. Sisi tuko hapa Chamazi kukuletea update zote za mchezo kati ya Yanga dhidi ya Ihefu ambao utafanyika kwenye uwanja wa Azam Complex hapa Chamazi. Mimi ni Sostenes Ndunguru na hii ni Rick Media. Tuko hapa uwanjani tukusogezee taarifa zote ambazo wananchi wako hapa kuja kuishuhudia timu yao ambayo leo inakwenda kuumana na Ihefu ambao wamehama makao yao kutoka pale Mbeya na kuyapeleka kule Singida. Wamesafiri kutoka Singida kuja Dar es Salaam kwa kuwafuata wananchi ambao wapo kileleni. Leo watakuwa na kibarua kigumu sana kuwazuia Yanga ambao wamekuwa na mwendelezo bora kweli kweli. Nini ambacho kitatokea kwenye mchezo huo? Kana Rick Media tukusogezee taarifa zote na updates zote kuanzia mwanzo. Sasa hivi kama ambavyo unaona nje ya uwanja wa Chamazi Complex, mambo kidogo kidogo yanazidi kuendelea kutaradadi kuelekea jioni majira ya saa 12 kamili ambapo tunaenda kushuhudia mchezo kati ya Yanga dhidi ya Ihefu. Bana, twende sawa tushuhudie mechi itakuwa ya namna gani, ubabe utakuwa ni wa kiasi gani.